Moja kutoka Malava, kaunti ya Kakamega, inaomba usaidizi wa kifedha kugharamia upasuaji wa masikio kwa wanao wawili wanao ili kurejesha uwezo wa kusikia.
Mtoto huyo Valya Mahuka alipatikana kuwa na ugonjwa wa kutoskia akiwa na miaka 2 na sasa anahitaji shilingi milioni 5.5 ili kufanyiwa upasuaji katika hospitali moja humu nchini.
Ugonjwa huo unasababishwa na kuharibika kwa viungo ndani ya sikio na mshipa unaotoka sikioni hadi kwenye ubongo.
Kulingana na wazazi wa Valya, mtoto wao alizaliwa vizuri, lakini alipofikisha miaka 2 akaanza kuwa na matatizo ya kusikia.
At about 2 years alikuwa ameanza kusikia, but tuka realize that ameanza kulose maneno yenye alikuwa amejifunza. So we decided kumtake for speech therapy tuone kama ni delayed speech ama ni kuna shida yoyote.
Mtoto huyo alipelekwa katika hospitali ya Kenyatta kwa upasuaji wa kwanza, lakini matatizo ya kutosikia yalizidi.
So tukakuja hapa Kenyatta, wakamfanyia surgery, wakatoa adenoids na wakatoa fluid kwa middle ear, wakainsert grommets. So after the surgery, daktari akatuambia based on the nature of the hearing loss, mtoto anahitaji cochlear implants.
Jaribio lingine lilifanywa katika hospitali ya Nairobi ambapo madaktari walipendekeza kuwekwa kiungo mbadala cha cochlea, upasuaji ambao unaweza fanywa na kikundi cha Cochlear Implant Group kinachopatikana katika hospitali hiyo.
Tukarudi tena hospitali, wakatuambia sasa hapo itabidi mtoto afanyiwe kitu inaitwa awekewe cochlea. Kuulizia cochlea, tukaambia sikio moja ni 2.75, lingine 2.75. Ukiangalia amount yenyewe bado inakuja 5 million 5.5.
Upasuaji huo ukitarajiwa kugharimu shilingi milioni 5.5 kwa masikio yote mawili. Ili kuokoa uwezo wa mtoto huyo kusikia tena, wazazi wa Valya wanaomba wasamaria wema kuwasaidia kukusanya shilingi milioni 2.75 angalau afanyiwe upasuaji wa sikio moja.
I wish to request Kenyans, as a mother, I look at my child and I just ask myself so many questions like why, but help me tusaidie mtoto wangu apate kusikia, aishi tu maisha like any other child, aweze kuinteract na wenzake. Any help we will really, really appreciate.
Kusaidia mtoto Valya, unaweza kutuma usaidizi wako kwa paybill namba 247.